Hatua ya makundi ya michuano ya CECAFA Senior Challenge ambayo inafanyika hapa jijini Kampala siku ya Jumamosi, Tanzania na ndugu zao Zanzibar wanaenda kuhitimisha katika michezo yao ya mwisho. Zanzibar ikiwa inakutana na Kenya, wakati Tanzania ikiwa inakutana na Sudani. Asubuhi mapema siku ya Ijumaa leo hii timu zote zimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea michezo yao hiyo ya kwenda kumalizia katika hatua yao ya makundi. Lakini pia baada ya mazoezi ya Zanzibar Heroes nikapata nafasi ya kuonana na kocha mkuu Hemedi Suleimani Morocco.
Lakini ni mechi moja muhimu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Yes. Katika mechi mbili za mwanzo hatukufanya vizuri. So sad kwa sababu sio malengo yetu, lakini after all inabidi ukubali matokeo. Lakini mimi nafikiri tuna progress kulinganisha mechi ya mwanzo tulipocheza na ya pili, na naamini kwamba mechi ya tatu tunaweza tukacheza vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Hemedi Suleimani Morocco atawakosa wachezaji wawili ambao ni katika safu yake ya ulinzi. Hii haitomwathiri katika plani zake.
Mimi nafikiri tuko vizuri na tuna squad nzuri na kila mmoja ambaye kama amekuja huku anaweza akacheza. Kwa hivyo nafikiri kutakuwa hakuna tatizo lolote katika nafasi hizo.
Nimepata nafasi pia kuonana na Juma Mgunda ambaye ni kocha mkuu wa Kilimanjaro Stars, na hapa anaelezea maandalizi yao kuelekea mchezo wao.
Kwa kuwa mchezo wa kesho ndio hatima yetu iko kwenye mchezo wa kesho, basi Watanzania wote kwa ujumla wetu, kila mtu kwa maombi yake na sala zao, wawe pamoja na vijana hawa, waombee vijana hawa kwa uzima na huu utimamu wa mwili wao ambao umeonyesha, basi leo walale salama na waamke salama. Inshallah kesho wakatimiza wajibu wao na tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Aishi Manula, team captain wa Kilimanjaro Stars, anaingiaje na wenzake katika mchezo wa kesho kuwakabili Sudan?
Uzuri wake mnapokuwa kambini kila kitu kinakuwa kiko under control kwa sababu mko kambini. Unajua eh? Tangu yani kwenye ratiba, kwenye kila kitu, sio kwa ajili ya mechi moja tu, ni kwa ajili ya tournament nzima au kwa ajili ya camp yote. Kwa hiyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri tangu tunaanza, japo mwanzoni tulianza vibaya, lakini ni maandalizi mazuri ambayo tunaenda nayo kwa kila mchezo, na tunajua umuhimu wa mechi hiyo, na tumejiandaa kushinda na tumejiandaa kwa kila hali na mali ya kuweza kupambana, kwa sababu tunajua hiyo ndio mechi ambayo ni hatima ya sisi kuendelea au kutokuendelea.
Chochote kitakachojiri hapa katika michuano ya CECAFA Senior Challenge ambayo tutakutana katika nusu fainali, haijulikani kama ni Zanzibar, Tanzania ama Sudan, kwa sababu Kenya tu peke yake katika kundi B ndio wamethibitisha kucheza nusu fainali ya michuano hii. Mimi naitwa Jacob Mbuya na iwakilisha Clouds TV kutoka jijini Kampala, Uganda.